Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha Jumapili kilowekwa na kuasisiwa na ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Waislamu lilioko Marekani. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao kama wanavyopamba mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunaushiriki, Mwenyezi Mungu atatutakabalia, na nyinyi mnaosikiliza, Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata na awakidhie haja zenu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki yake, na kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake, na kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake, asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na waliokuwa majumbani, kuna wengine miskini wamevundika miguu, kuna wengine wamevundika ziuno, kuna wengine wana matatizo haya na haya, Mwenyezi Mungu awape sahali na awaungeunge katika matatizo yao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waliokuwa masafarini Mwenyezi Mungu awahifadhi warudi salama salimini. Waliokwenda kutekeleza amali ya hija Mwenyezi Mungu awatakabalie hija zao na warudishe majumbani mwao salama salimini. Na sisi ambao hatukwenda mwaka hunu au ambao hawajawahi kwenda kabisa, Mwenyezi Mungu atuinulie na sisi hatua mwakani tuweko pamoja inshallah, na atupe safari za umra nyingi na nyingi na nyingi zisizokuwa na idadi, na tutakabalie tulizofanya. Kadhalika tusiwasahau wale ambao kwamba ilikuwa ni sababu ya sisi kuyafanya kama haya, nao ni wazee wetu waliotangulia mbele ya Darul Akhirah. Mwenyezi Mungu awalipe kwa bidii zao na juhudi zao. Rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbauna sighara. E Mola, tusamehe sisi, utusamehe na wazazi wetu madhambi yao kama wao walivyotusikitikia tulipokuwa wadogo, ya Rabbi, na wao wasikitikie leo hawako pamoja na sisi katika sathi al-ardhi, katika hichi kiwanja cha ardhi, wako katika batni al-ardhi, wako katika tumbo la ardhi. Ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi uwatilie furaha katika makaburi yao, uwatilie mwangaza katika makaburi yao, uwajalie makaburi yao ni raudhatun min riyadhil janna. Na sisi ikifika wakati wetu ya Rabbi, twakuomba utupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni na mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Utufishe kwa neno la la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na utufufue chini ya bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na utuweke jirani yetu awe ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Bado tuendelea kuelezea umuhimu wa khushu'i ndani ya swala, kwa kuwa khushu'i ndiyo kila kitu ndani ya swala, kwa kuwa khushu'i ndiyo roho ya swala, kwa kuwa khushu'i ndiyo lengo la swala. Khushu'i tukazungumza maana yake ni namna gani utaswali na wewe watambua kwamba wazungumza na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote anayeswali na akawa hatopata hisia kama hini, bado huyo hajazungumza na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo ambayo kwamba yatusaidia kupata khushu'i ndani ya swala, tumesema ni kuswali kwenye mazingira ambayo kwamba hayatakuwa na vishawishi vya kukushawishi wewe ili usiweze kuwa na kuvama, kuconcentrate na ile swala. Tukazungumza upande wa kuswali mbele ya TV, kuswali mbele ya watu wanazungumza, kuswali mbele ya kitu ambacho kwamba saa, kalenda, kadhalika dirisha waona nje, view ambayo kuna hayawani wenda huku akirudi huku, watoto wateza, sijui ukamwona yule atakuanguka ukawa tena uko ndani ya swala, mtoto ana njaa mlishe, wewe una njaa mwanzo kula. Kadhalika tukazungumza vitu vitatu pia Ni uzuri haqib na haziq na haqin. Mwenye kushikwa na riahi, umeshikwa na riahi wataka kutoa upepo. Kadhalika umeshikwa na haja ndogo au umeshikwa na haja kubwa, maliza hivi vitu ndio uingie katika kuswali. Umeletewa parseli, fungua. Umeletewa message, fungua, kisha ndio uswali. Una simu izaingia, ngoja nswali kisha nitazijibu. Usije ukaswali ukawa wazifikiria simu kama zile, simu aina gani, simu za nini, message aina gani, message yahusu nini. Mwanzo malizana hili ili ukiingia ndani ya swala usiwe na shughuli yoyote. Kadhalika usingizi, haitakiwi uswali na wewe wasinzia. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, idha naasa ahadukum fi salati falyanam hatta ya'lam ma yaqul, ikiwa mmoja wenu wasinzia, sinzia ndani ya swala, bora kata ile swala, lala ili ujue wasema nini. Usiende ukaingia ndani ya swala na wewe una usingizi, badala ya kumwambia Mwenyezi Mungu la a'budu ma ta'budun, ukasema a'budu ma ta'budun. Badala ya kusema wala ana abidu ma abadtum, ukasema wala ana abidu ma abadtum, yani na mimi naabudu kile mnachokiabudu nyinyi, kuambia makafiri, nasallallahu salamata. Badala wala ana, wala mimi, ukasema wala ana kwa kuhakikisha. Badala ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amtu, badala kunena an'amta ukasema an'amtu. Makosa makubwa, makosa. Au badala ya kusema iyyaka ukasema iyyaka na'budu, makosa makubwa. Kwa hiyo ni muhimu uelewe kile ukisomacho wakisoma ndivyo. Hata pengine kama tutasema maana hujui, lakini wajua yasomwa hivi, lakini huelewi maana ni nini, lakini wajua yasomwa hivi. Badala wewe kusema qul ya ayyuhal kafirun la a'budu, hujui maana yake nini, lakini wasema la a'budu ma ta'budun. Lakini wewe ndio ukasema qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun nasallallahu salamata wal afia, mimi naabudu mnachoabudu nyinyi ambaye kwamba hamumwamini Mwenyezi Mungu. Hiyo ni ushirikina, hono ni ukafiri. Kwa hiyo lala, baadaye uinuke. Muhimu kama tunavyozungumza mara nyingi, kulala huwa ni udhuru wa swala ikiwa utalala before ya wakati kuingia. Kabla wakati haujaingia ukilala, haisharutizi lazima uamke kabla wakati haujatoka, la. Lakini kulala baada ya wakati kuingia, mathalan kama kwetu isha imeshaingia, nataka kulala hivi sasa, naruhusiwa kulala, lakini kwa sharti moja, yani one condition. Nayo ni sharti ya kuwa mimi nitakuwa na 100%, na uhakika 100% nitaamka kabla ya wakati, yani nitaamka na bado isha ipo. Lakini ikiwa sina uhakika na sifai kulala. Sasa afadhali upunguze ule usingizi kidogo, kisha uinuke uswali na nishati. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi aliyoipokea Anas bin Malik radhiyallahu anhu iliyoko katika Sahihi al-Bukhari asema, idha naasa ahadukum, akisinzia, wasinzia wewe basi lala mpaka ujue utakalo kulisema. Kadhalika falyarqud hatta yadhhaba anhu an-nawm, katika hadithi aliyoipokea Nana Aisha, na apumzike mpaka umuondokee ule usingizi. Angalia dini ilivyokuwa nyepesi, na dini haijakuja kutuambia swala muhimu, swali hivyo hivyo hata kama wasinzia. La, yatakiwa wewe uswali na hakuna katika fikra yako kitu kinachokusumbua, na hakuna katika mawazo yako kitu kinachokutatiza akili yako. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa sallam alioipokea Nana Aisha, idha naasa ahadukum wa huwa yusalli falyarqud hatta yadhhaba anhu an-nawm fa inna ahadakum idha salla wa huwa na'isun la yadri la'allahu yadhhabu yastaghfiru fayasubba nafsahu, fayasubbu nafsahu. Anaposinzia mmoja wenu na yeye waswali, basi apumzike mpaka usingizi umuondokee. Kwa nini? Asema fa inna ahadakum, henda mmoja wenu, idha salla wa huwa na'isun, akiswali na yeye wasinzia, la yadri, asijue au hajui, La'allahu yadhhabu yastaghfiru, henda yeye akawa anaona analeta istighfari, anaomba msamaha. Fayusibu nafsahu, akajitukana mwenyewe, akajiapiza. Badala kuomba msamaha ukajiapiza ndani ya swala, wewe mwenyewe ukajiapiza. Badala kuomba e Mola nisamehe madhambi yangu, mwambie e Mola sitaki msamaha wako, e Mola mimi sitaki kusamehewa, e Mola mimi sitambui msamaha wako, nasallallahu salamata wal afia. Usingizi. Na ndio ukaona, kwa sababu usingizi ndio pengine mtu atauliza swala, lakini si mtu akizungumza maneno usingizini haandikiwi. Ikiwa wewe umelala, lakini ukiwa wasinzia, la, ni alolala, annaimu hata yastaiqidha, ni alolala. Kuna tofauti ya kusinzia na kulala. Tofauti yake nini? Kusinzia ni kwamba wasikia maneno lakini huyafahamu. Kulala husikii chochote, kwa sababu mtu akilala kitu cha kwanza kinachoziba ni mashikio. Ndio Mwenyezi Mungu akasema leo ashabul kafi fadharabna ala adhanihim, tukafunga mashikio yao, masikio kawa husikii kabisa. Sasa mtu akilala huwa hasikii, mtu akisikia hajalala, huyo yuko yuasinzia. Kwa hiyo ni muhimu, kwa hiyo ni muhimu sana tusiswali na kuna kitu cha tushughulisha fikra zetu, akili yetu, mawazo yetu isokuwa swala. Kadhalika haitakiwi mtu aswali nyuma ya mtu ambaye kwamba yuwazungumza. Mtu amekaa yuwazungumza, au kuna spika zungumza, au nyimbo zaimbwa. Hutakiwi uswali mahala kama, jitahidi. Wajua watu tuko tofauti, watu tuko tofauti. Kuna watu hata mkafanya fujo namna gani, akiwa kwa Mola wake hasikii kitu. Kuna watu wao wakisha kuingia kwenye swala ndio kile kitu ambacho kwamba kwa wao ndio khalas. Kama wewe ukiingia kuangalia kwenye kipindi fulani au ukiingia kwenye kuchati na fulani, ikawa wewe hata kukilia kitu gani, kikivundika kitu gani, kukianguka kitu fulani, wewe hata hutambui, uko kwenye chatting tu au uko kwenye kipindi waangalia TV, huna fahamu, huna mawazo, huna fikra, uko pale pale tu wewe, au watizama boli au watazama kipindi au watazama sinema au watazama musalsal, khalas wewe uko hapo tu, au uko kwenye kompyuta wa type au wa search, basi wewe au wa review masomo yako wewe, hata ukafanya nini wewe hata usikia hata habari huna, wao wapiga kelele, wewe umo, kwa sababu wewe shughuli yako waona mi muhimu ni kushughulika na hili. Bali watu katika fani ya kuweza kuconcentrate na masomo vizuri, waambiwa ni usiusome mahala ulipokuwa hakuna fujo. Ukiweza kusoma mahala kuna fujo na zikasomeka, basi wewe utasoma vizuri zaidi, utashika vizuri zaidi. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hadithi alipotwambia wa rajulun dhakara Allaha khaliya, wingi hufasiri na mtu aliyomtaja Mwenyezi Mungu faragha, yani sehemu private place, yani sehemu ambayo kwamba ni peke yake. Makusudiwa si hivyo, makusudiwa farigh. Dhakara Allaha khaliya, akamtaja Mwenyezi Mungu ndani ya moyo hakuna kitu kingine ila Mungu, hata kama uko na watu, lakini wewe ukamtaja Mwenyezi Mungu, watu huyu piga hivyo, piga kelele hizi, huyu fanya fujo hivi, lakini wewe moyoni mwako huwasikii wale wapiga ufujo, moyo wako umetulia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waweza wewe ukakaa sehemu peke yako ukawa mtaja Mwenyezi Mungu ukafikiria wale uko nje. Naweza kukaa nje na watu ukamtaja Mwenyezi Mungu huko na wao wale walioko nje, wewe wakakuona uko na wao, kumbe wewe uko mbali na ni wengi. Utamwona mtu ameshika tasbihi katikati ya watu na hali yake uko mbali, yeye uko katikati ya watu lakini hawaoni wale watu. Na kuna mtu akakaa peke yake lakini akawa uko na watu. Na ndio Al-Imam Abdullah bin Alwi al-Haddadi asema, henda sangine mtu akawa sokoni na moyo wake uko msikitini ni bora kuliko mtu awe msikitini na moyo wake uko sokoni. Wewe uko msikitini lakini ufikiria sijui biashara vipi leo huko, sijui wateja wamekuja, sijui sijui sijui. Wewe uko msikitini badala na moyo wa msikitini, bora angalau ungekuwa sokoni moyo wako ukauleta msikitini.
Kwa sababu utakiwao ni moyo, sitakiwao si mwili. Sasa ikiwa wewe ni katika wale watu ukikaa mbele ya mtu, kukiwashwa TV, kukiwashwa nyimbo, kukiwa watu wazungumza, wababaika, takunu mushattatun dhihni, yani bongo lako sasa khalas, huwezi ku concentrate na kitu, huwezi kufocus kwenye kitu, huwezi kuwa wewe taamali jambo fulani tu. Bora jitenge, kuwa peke yako, kuwa kivyako, uendelee na ibada bila ya shughuli. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyokuwa katika Sunan Abi Daud iliyopokelewa na Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, nayo katika Sahihul Jami'i, asema la tusallu khalfa naimi wala almutahaddithi, musiswali nyuma alolala akakushughulisha. Mbona yule wa koroma, mtu amelala huvuta koromo, ukoronzi wa barao kwambia kukoronzi, Kiarabu huitwa shikhir au yashkhat, hukoroma kweli kweli. Na koromo kuna aina tofauti tofauti. Ukawa sasa fikra yako, mbona ukoroma sana katika wenye koroma, huyu ameshika bendera, huyu bwana lakini amezidi, huyu hujifanyisha. La, au akalala kwa namna akawa hukupa wewe kazi, mara yajishika huku, mara yajipelekea mikono huku, mara yajipapasa huku, mara yajikuna huku, ukawa wewe mbona huyu vipi sasa, namna gani huyu, mara amelala ndivyo sivyo. Usiswali. Na nyuma mwenye kuzungumza henda akazungumza story wewe ulikuwa waitamani kuisikia, ukawa kumbe ni hivi, mimi nilikuwa hata sijui bwana, mimi nilikuwa nafikiria kitu fulani, mbona yule azungumza urongo. Salala, yuwapaga wenzake, yuwazungumzia wendani wake urongo kweupe namna hii, hamuogopi hata Mungu. Salala, yuwazulia watu, yuwasengenya. La, si haramu, lakini si uzuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwahi kuswali na Nana Aisha amelala. Lakini je, Nana Aisha alimshughulisha Mtume? La wallah. Mtume akishakuingia ndani ya swala hafahamu tena, hakuna kingine chimshughulishacho. Na ukisikia hadithi alishughulika ni kwamba kutuonesha sisi mtashughulika, si kwa yeye kweli alishughulishwa, la. Kwa hiyo si uzuri kuswali mbele, yani mbele yako kuna mtu amelala, fadhali wewe umweke nyuma. Na pia napenda kutanabahisha, saa nyingine mtu aweza kuswali wewe umelala mbele akaswali nyuma, ambia uniswalia na mimi niko hai. Hakuna swala yalokuwa hai, usibabaike. Hakuna weza kukuswalia wewe ukiwa hai. Nashukuru asana upate wa kuswalia ukiwa umekufa. Wengine hata wakifa hawaswaliwi, wewe ngao umpata swala uhai, na inshallah upate na ukifa uswaliwe. Hino si fali mbaya kwamba umeswaliwa na uko hai. Hakuna swala hiyo ya kumswalia binadamu akiwa hai. Kadhalika mbele ya lolala aweza akafunikwa na tupu, kawa sasa wewe huma kumi hupati moya, kumfinika huwezi, kumwambia huwezi, umekuwa hujikohoza, umekuwa hufanya hili hivi na hivi na hakuna chochote. Kwa hiyo si uzuri kuswali mbele ya kitu ambacho kwamba kitaweza kukushughulisha kwa jambo lolote lisokuwa swala. Ndugu zangu, na katika kitu ambacho kwamba twakosea sana wake kwa waume ni kubeba nguo ambazo kwamba si za kawaida. Utakuta mwanamke amekwenda na nguo ya kuswalia, uzuri ile nguo iwe ikiwa nyeupe iwe nyeupe mwanzo mpaka mwisho, ikiwa ni bluu iwe bluu mwanzo mpaka mwisho, ikiwa ni nyeusi nyeusi mwanzo mpaka mwisho, sio iwe na mistari mistari, iwe na mapambo mapambo, iwe na madesign design, iwe kila mmoja. Ngoja maliza kuswali nimuulize amenunua wapi dera lile, amenunua wapi nguo ya kuswalia ile, amenunua wapi leso kama ile, au umekuja na leso ina maandishi. Kila mmoja ile maandishi amekuwa ufikiria makusudio yake ni nini. Ulimwata mwenyewe ndo nikamtukua mimi. Amekusudia nani huyu? Na maana ule mume alikuwa alonaye Nimemchoka ndo nikakuatia. La ilaha illallah. Yani maina mafumbo. Na sisi wanaume, bal sisi wanaume kuna kitu kibaya zaidi. Twaja saa ingine kuswali na nguo ambazo kwamba maandishi yaliyoandikwa kwenye nguo ni haramu kuivaa nguo kama ile. Mathalan speed post, sport pesa. Sport pesa ni kamari, na mfano wote wa mambo ya kamari, kamari hizi mambo ya kubiti, mambo ya kubiti. Wewe wajifanya ni mshabiki mkubwa wa timu fulani au chama fulani, kumbe ni kamari ndani yake. Sasa wewe mwambia Mwenyezi Mungu Allahu Akbar, iwapi Allahu Akbar na wewe wasapoti kamari? Iwapi Allahu Akbar na wewe wafanya jambo ambalo kwamba ni baya sana? Kwa hiyo angalia, na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, khudhu zinatakum, tukueni pambo ambalo kwamba inda kulli swala, wakati wa kila mkenda msikitini, kila ukitaka kuswali jaribu uvae vazi ambalo kwamba halitoweza kukushawishi wewe mwenyewe mwanzo wala kumshawishi mwingine, iwe haina harufu ya kuku, mbona leo yanuka hivi nguo imeingia nini, nani alikuwa ameivaa? Angalia kabla hujavaa, isije kukufanya ndani ya swala nikisujudu hii nguo yatoa ite, yatoa harufu mbaya, au nani alikuwa ameivaa amejifukiza sijui udi gani hunu. Kadhalika isiwe na maandishi ambayo kwamba yatamsumbua mwenzako. Kadhalika tuswali, tusijishughulishe na kitu ambacho kwamba kama kusafisha zulia ama kwenye ardhi kusafisha kuwe hakuna vijiwe. Tumekatazwa katika kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, qala fi rajuli yusawi turaba haythu yasjud qala in kunta fa'ilan fawahida, mtu ambaye kwamba ayuaswali kwenye mtanga akawa akitaka kusujudu yuarekebisha pale mahala anaposujudu ni kwenye mchanga, kwa sababu pengine kuna vijiwe vya mdunga dunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia in kunta fa'ilan, ikiwa huna budi kufanya hilo basi fanya mara moja, sio kila mara. Kuna watu kila akitaka kusujudu mwanzo mpaka waguse pale wanaposujudu, na hii ndio utapata kwamba hakikisha kabla hujaswali mazingira yamekamilika katika mavazi yako, katika mwili wako, katika sehemu utakao kusimama. Mavazi mpaka saa, mpaka pete, kuna watu mpaka miwani, kuna watu kila saa kwenye swala. Vua, yeka. Kama uiona miwani itakufanya wewe sasa iwe saa zote wewe. Kuna wengine saa zote nkujitengeza. Mwingine ashike nguo aivute huku aivute huku, la, ni ushungi ule ulungi ule ufunga. Hakikisha umefunga vizuri, sio kila saa kwenye swala wewe kila saa watakutengeza tengeza. Na wanawake, tahadharini nyele zisitoke kwenye mnapofunga, tahadharini nyele zisitoke. Na ndio uzuri ile nguo ina mpira iweze ikave vizuri sehemu kama hii, ili nyele, na hakikisha nyele mmezirudisha, na huku haiendi, sio kila saa wewe utakuvuta vuta. Kwa hiyo kurekebisha pahali pa kusujudu haitakiwi. Haraka, kuna watu wakisimama mpaka wavute t-shirt au shati wametuck in, wametia ndani, sasa wataka haitakiwi. Au mwanamke nguo akiinuka umevaa pangine bra, sidiria imekubana ndani ya swala, mara uvuta huku kuvuta huku, mawili, ima vaa sawasawa au vua kabisa uswali huna bra. Usivae nguo ya ndani ilokubana ikakukosesha yani khushui, ikawa saa zote wewe nkuvuta chupi, saa zote nkupandisha suruale, saa zote kurekebisha ukanda. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia la tamsah wa anta tusalli, usipanguse, usifute kama ni uso wako.
Usipanguse. Kuna watu kila akiinuka ataka kupangusa, hufai mpaka ukimaliza kuswali. Maana ukimaliza kuswali ni sunna. Ile assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sunna ufanye namna hii. Kisha huku ndo wasema astaghfirullah astaghfirullah, sunna. Hata kama umeswali Maka kwenye ile sathi al-Kaaba kuko safi, ni sunna. Ukimaliza kuswali ufanye mkono namna hii, sunna popote. Lakini ndani ya swala usipanguse hapa, na sunna ni kufanya namna hiyo. Lakini ikiwa waswali, la tamsah wa anta tusalli. Kadhalika Mtume swalla sallam ametuambia inna fi salati shughlan, hadithi iliyo kwenye Bukhari katika iliyopokewa na Abdullah bin Umar, katika swala kuna shughuli. Shughuli yenyewe ni kuwe namna gani tattasil bi rabbaka, utaungamana na Mola wako. Shughuli yako ni ujishughulishe namna gani utazungumza naye Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa hiyo ikiwa we mara wajifuta mashikio, mara tengeza zipuli, mara watengeza ndevu, mara tengeza masharubu, mara tengeza kope, mara tengeza nshi, mara hili, mara hili, mara watengeza midomo ili lipstick isitoke. Takuweza wewe sasa, wewe waswali, wewe wazungumza na Mungu. Ikiwa mwanadamu, lillahi almathalul a'la, ikiwa wazungumza na mwanadamu hujishiki huku ukajishika huku, wasimama na adabu na heshima yote kwa kutunga yule unayezungumza naye amekushinda wewe, ima kicheo au kiumri au kiheshima au kiadab au kwa lolote, utasimama kwa heshima. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe wasimama mbele ya Allah Jalla Jalalu, watakiwa usimame zaidi ya hivyo ambavyo kwamba wewe wataka usimame mbele ukiwa mzazi wako au bosi wako au mkubwa wako au mheshimiwa wako. Kwa hiyo haitakiwi kuwe na haraka yoyote ambayo kwamba haina maana ndani ya swala. Hata kama wewe utakuwa wasoma visomo ambavyo huvifahamu, lakini una utulivu katika usomaji wako. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Sifahamu, sijui yasema nini ni sura, lakini nikisoma kama naelewa, kama nafahamu, kama natambua. Kwa hiyo yatakiwa ndani ya swala tusijishughulishe na jambo lolote ambalo kwamba liko nje ya swala. Kadhalika haitakiwi ambao hawako ndani ya swala kuwekwa kufanya kishawishi chochote kitakachowashughulisha waliomo ndani ya swala. Adamu tashwishi fil qiraa ala al-akharin, ima wewe uko ndani ya swala au nje ya swala. Mathalan, kuna watu wakiingia kuswali utakuta Allahu akbar, sasa tuseme kwenye swala, yeye atakuja Allah Allah Allah, ushawishi ndani wako wewe, Allah ziko ngapi hizi? Takbira ni moja tu, Allahu akbar tosha. Akisoma bismillahirrahmanirrahim, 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 bis. Mbona kwenye kula huchukui tonge ukataka kuipeleka ukarudisha, utaka kupeleka ukarudisha, utaka kupeleka utakurudisha, kuipeleka unajua yaenda moja kwa moja. Bismillahirrahmanirrahim ziko ngapi? Bis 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 bis. Na hana kigugumizi, wasiwasi tu ameitia. Si kigugumizi, kwa sababu mwenye kigugumizi ni yule anaokariri harufu. Lakini hanene bismillah bismillah. Hakariri sentence mwenye kigugumizi, hukariri harufu. Kwa hiyo katika sababu za khushui ni kutoshawishi kwa kisomo kuwashawishi wengine. Ima usome kwa sauti mpaka wengine waswalio hamekuwa hawaelewi wasome nini. Yatakiwa kama ni kukuwafundisha sawa, lakini kama ni kuwashawishi la, usifanye namna hiyo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ala inna kullukum munaji rabbahu, nyote mwazungumza na Mola wenu. Hadithi iko kwenye Sunan Abi Daudi na Ibn Khuzaima, amepokea ni Abi Said al-Khudri. Kullukum munaji rabbahu, kila mmoja katika nyinyi azungumza na Mola wake. Fala yuudhiyanna ba'dhukum ba'dha, asiudhi, wasiudhi baadhi yenu kuwaudhi baadhi. Kwa nini wewe uswali umuudhi mwendani wako? Epuka kumuudhi mwenzako, jitahidi usimuudhi mwenzako. Na walioko nje ya swala, hakikisheni wakati ukiomba swala, jaribu usiwe ni mwenye kumshawishi mwenzako. Na hapa kuna nukta nataka niizungumzie. Kuna watu hutia ila ile misikiti ambayo kwamba kukimaliza kuswaliwa jamaa huletwa adhkari kwa sauti, kwa lugha maarufu adhkar jamaia, yani kuleta dhikri kwa jamaa. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh, mpaka mwisho wake, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahan wahidan wa rabban shahidan wa nahnu lahu muslimun. Ingawa tutakuja kuzungumza kwa tafsili baada ya kuswali ni kitu gani chatakiwa, lakini je, hawa waingia katika maelezo haya ya Mtume aliyoyazungumza? Kwanza hii hadithi ametuelezea sote tunaoswali, maanake tukiwa ndani ya swala tusiudhiane. Ikiwa kutaletwa dhikri na watu ndo waswali ile jamaa, haifai. Lakini kumewekwa jamaa saa 7 kamili yaswaliwa mpaka saa 7 na dakika 5 imemalizika. Wewe umekuja baada ya saa 7 na dakika 5, kosa ni wale walo waetao dhikri, kosa ni la kuwela kuchelewa. Kwa nini usije na wakati? Alikuwa na udhuru. Basi sisi tumeweka wakati, hakutosomwa kitu kingine, hakutozungumzwa kitu kingine, hakutoelezwa kitu kingine, ila ni swala. Sasa swala imekwisha ya jamaa ile ya msikitini, kosa ni lako wewe, usiwalaumu wale dhikri tutakuswali sunna. Alokwambia ukimaliza kuswali swali sunna nani? Mimi natoa challenge, hakuna hadithi ilozungumza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaliza kuswali hutarakai, yani huswali sunna. Mtume kana idha nsarafa min salatihi, sikiza, Mtume alipokuwa akimaliza kuswali istaghfarallah, mwanzo huleta dhikri thalatha, kisha akasema Allahumma anta salam, kisha akasoma ayatul kursi, kisha akaleta subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar. Kama ni swala ya alfajiri au ni ya magharibi huleta la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu ala kulli shay'in qadir. Manake hii ni sunna ulete kabla hujabadilisha mkao. Hawe ukiinuka kuswali utakuwa ume. Sasa wale wanaokimbilia kuswali tu baada ya kuswaliwa tu wanakimbilia kuswali, sijui sunna ile wameitoa wapi, lakini nilijualo ni kwamba wao hukimbia kuonekana wataonekana waleta dhikri na watu. Usilete. Unajua kuna mambo sisi hakuna sisi katika dini hadithi ambayo kwamba ni maarufu kama innamal a'malu binniyat. Huwezi kuindikiwa wewe waleta dhikri ukiwa huna nia ya dhikri. Huwezi. Huwezi. Utamkuta mtu, watu wakianza kuleta dhikri yeye ameinuka. Nini asionekane? Keti, usiogope. Hutoandikwa. Hawaandiki ni watu, andika malaika. Na malaika wa Mungu amewapa nafasi ya kuweza kujua huyu ameleta au hakuleta. Kwa ikhlasi, si kwa ikhlasi, hiyo si kazi yao, ni kazi ya Mungu. Lakini ameleta dhikri, ni yualeta haleti, malaika wajua. Lakini ni kwa ikhlasi, si kwa ikhlasi, si kazi yao, ni kazi ya Mungu. Lakini wewe umeleta kule, sasa usiogope ukakimbia. Watu wakinena sallu ala nabi, wewe unaonekana tena ndo kumuona amekasirika. Au utakuta saa nyingine kuna maiti amewekwa, mtu akasema jamani, tusomeni Yasini. Soma wewe Yasini, nia yako simpekee maiti, nia yako upate wewe thawabu. Hucha akionekana usoma Yasini, kumbe ule pia usomea maiti Yasini. Wate watu wewe amiliana na Mungu, usiamiliane na watu. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Yasin, toa sauti tena. Lakini nia yako hii Yasini ya Rabbi, sitaki imfikie babangu, sitaki imfikie mamangu, naitaka imfikie mwenyewe. Jisomee wewe. Kionda Yasini yemu ana hasira. Soma. Wamkasirikia nani? Wamnunia nani? Wajikosesha wewe mwenyewe thawabu tu. Kuna watu ukigawanya zile juzu msikitini au Utamwona kama si umempa kitu gani? Nasallallahu salama wa afya. Hii Qur'ani sitaki. Hukuambiwa wewe msomee maiti, umeambiwa soma Qur'ani. Wataka mtilieni nia Mwenyezi Mungu ampe thawabu, na wewe utapata thawabu. Hutaki, mwambie ya Rabbi, mimi nasoma hii juzu lakini sitaki mfikie yoyote, ni yangu mimi mwenyewe. Basi soma, si ya kukasirikiana. Subhanallah. Kwa hiyo hadithi inaozungumzia asema, ala, jueni, inna kullukum munaji rabbahu, inna kullakum, nyoteni nyinyi, munaji rabbahu, mwanong'ona, mwazungumza na Mola wenu. Fala yudhianna ba'dhukum ba'dha, basi asiudhi baadhi yenu kuudhi baadhi. La yudhianna ba'dhukum ba'dha, tusiudhiane. Kwa nini tusiudhiane? Kwa kuinua sauti, kwa kusoma Qur'ani kwa nguvu. Kuta sengine watu swali sunna, huyu ataswali sunna, uswali sunna, bismillahir rahmanir rahim. Wewe swali sunna, soma taratibu. Ya nini kushawishi wendani wako? Wa yarfa'u sawtahu hatta yasma'a kullu man fil masjidi biqira'atihi. Na watu nkutaka kuonea wale watu wasoma wadhkari, manake utakuta Makka, Madina, Ramadhani kumeswaliwa swala Isha, watu watakuswali tarawih, huyu atakuswali tarawih, mimi nitakuswali faradhi. Kama ilikuwa haifai tungeambia wewe tarawih subiri paka watu wamalize kuswali. Hakuna watu wanaochelewa katika swala Isha, wako watasubiriwa. Huyu atasoma Qur'ani, huyu atasoma vingine, wewe wasoma bismillahir rahmanir rahim, umemaliza alhamdu, abasa wa tawalla, huku imamu alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa atakudangamiza wewe mwenyewe, pengine hiyo abasa huipati vizuri. Kwa hiyo makusudiwa ni ile jamaa ya kwanza imewekwa, hufai mtu kushawishi mwendani wake, wateni wote waende kwa swala design moja. Kwa hiyo haifai man kana fil masjidi in yarfa'a sawtahu hatta yusma'a kullu man fil masjidi biqira'atihi wa hurufihi wa tazwidihi wa bara'atihi fil qira'a. Wataka kujua wewe wasoma kwa uhodari gani. Sasa afadhali husoma kwa uhodari, utapata zingine mtu huziponda. Sasa tatizo na hazipati, huziponda. Sasa subhanallah, wewe uko ndani ya swala wataka kumrekebisha, umekuwa badala wewe usome, sasa wewe mtolee makosa. Si manake kama si hivyo bwana, usoma hivi. Au utakuta mtu zingine wamekuya jamaa ya pili, mkuja msikitini watu wameshamaliza kuswali, wataanza jamaa ya pili. Hata uswalisha watu watatu, lakini utafikiri uswalisha msikiti wa Maka. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ehe, wewe ndio imamu? Wewe imamu, watu watatu, soma sauti ya watu watatu. Lakini wewe imamu mwenyewe hakusoma kwa sauti hiyo. Imamu mwenyewe alikisoma pengine bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wewe bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Hata imamu mwenyewe ushangaa, nani tena huyo aswalisha namna hiyo? Haitakiwi. Ala inna kullakum munaji rabbahu fala yudhianna ba'dukum ba'dha wala yarfa'anna ba'dukum ala ba'dhin fil qira'a. Wala yarfa'anna, hasinue mtu kisomo. Wewe swali sunna na wewe swali sunna, kila mmoja asome kwa siri. Sio na haja wewe na wewe atakumuonesha huyu inua huyu inua, katika msikiti. Sasa kila mmoja kumekuwa ni fujo tena. Katika riwaya nyingine, wala yajharu ba'dukum ala ba'dhin bilqur'ani, asijihirishe, yani asisome kwa sauti mpaka kwa wengine watasikia. Kadhalika kuna watu wamezoea kusoma hisbu baada ya swala. Punguzeni sauti. Au kutoa darasa baada ya swala, punguzeni sauti, ila ikiwa mumetoa nafasi Mwanza darasa baada ya dakika 5 kumaliza swala, baada ya dakika 10 kuswali, yule aliochelewa shauri yake. Na mimi nimeipenda system ya misikiti mingine, wameweka mahala pa wanaochelewa, hawasikii ile sauti ya walioko ndani. Hii wewe ukichelewa kuna mahala pako. Na mashallah haswa utapata mambo haya sana ukienda Maskat. Maskat kwa nidhamu ya misikiti, mashaallah tabarakallah, siyaona mimi nidhamu kama ile. Muhakama nidhamu yao sana tena. Misikiti mingi ukiingia utaona raha. Mashaallah tabarakallah. Wale watu wana nidhamu katika kila mambo yao. Wewe weza kuingia holi lina watu karibu 500 au 1000 na usisikie fujo, na ukikimalizika ukasikia hata kuzungumza kwao ni kwa kiustaarabu. Ingia kwetu hapa, angalia baada ya harusi fujo linalopatikana. Watu watazungumza vipindi, watu watazungumza mipira, watazungumza siasa. Msikiti ugeuka ikawa marikiti. Wewe ukauliza hunu ni msikiti au marikiti? Lakini mashallah Omani haswa Maskat, tabarakallah. Swalala pia namna hiyo hiyo, kwa sababu mitindo yao ni mimoya. Mungu awazidishie. Kwa hiyo haifai baada ya swala wewe ufanye jambo la kuwashawishi watu. Kadhalika katika jambo ambalo halitakikani, kuthratul iltifatati fi salah, kuzunguka zunguka, kuzunguka kwa kichwa ama kwa moyo ndo hatari zaidi. Kuna watu saa zote mara mara angalia juu, mara hivi, mara angalia pembeni. Katika sababu za kukusaidia katika khushu'i ni kutokuwa na mzunguko mzunguko, kwa sababu atakiwa wewe mwanadamu atakiwa akisimama kwenye swala aangalie mahala atakaposujudu, Allahu akbar, kichwa chake kiwe namna hii. Hata hutakiwi iwe namna hii, iwe hivi, si hivi, lakini ni hivi. Sijiumize shingo hivi, uangalie chini hapa pale unaposujudu wapi ndio paangalie. Katika hadithi aliyopokea Abi Dharr, Mtume swalla sallam atuambia, la yazalu Allahu azza wa jalla muqbilan ala al-abdi wa huwa fi salatihi, Mwenyezi Mungu hawati huwa amemwekelea ule mja akiwa ndani ya swala, Mungu huwa amekuwekelea namna hii, ma lam yaltafit, maadamu hujazunguka. Fa idha iltafata, ukizunguka, insarafa anhu, na Mungu kuondokea. Subhanallah. Kuna mtu akikupita tumwangalie, mtu ni huku tumwangalia. Usizunguke huku wala huku, wewe angalia pale tini unaposwali. Kuzunguka katika swala kuna sampuli mbili. Kuna kuzunguka moyo wako na kuzunguka mwili wako, yani mato. Na watu mara angalia huku, mara angalia huku, mara angalia huku, mara angalia juu, mara angalia chini. Ama kuzunguka moyo wako, zote hizi mbili zimekatazwa, lakini ukizunguka ule moyo, yani badala ya kuwa wewe uko ndani ya swala, sasa ukawa moyo umetoka ndani ya swala, wafikiria vitu vingine. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, lakini moyo ufikiria mambo mengine, ufikiria biashara, ufikiria safari, ufikiria kuoa, ufikiria kazi, ufikiria masomo, ufikiria hili, ufikiria election, ufikiria la ilaha illallah. Huu ndo ambiwa ikhtilasatun yakhtalisuha shaitan min salati al-abd. Ikhtilas, kuchukua kitu kwa siri, shetani hukutoa pap pale ulipokuwa uko ndani ya swala akakupeleka kwingine. Wewe ulikuwa ndani ya swala ukawa umebaki ni sura tu uko ndani ya swala, lakini hakika huko ndani ya swala ufikiria mambo ya baharini, ufikiria mambo ya barabarani, ufikiria mambo ya kazini, ufikiria mambo ya safari, ufikiria na kuzunguka kwa mato, kwa mwili, kuzunguka huku, kuzunguka huku, hii ni ukaraha, si uzuri. Aliltifatu fi salati manhiyun anka birasik, imekatazwa kuzunguka kwa kichwa, macho. Manhiyun anhu biqalbik, moyo.
Wanazuoni wasema mtu huwa ndani ya swala, yani watu wawili wakawa ndani ya swala moja, lakini baina ya wao wawili katika ile swala yao baina ya mbingu na ardhi, na wote wanaswali ya dhuhuri, wote wanaswali magharibi, wote wanaswali alasiri, wote wanaswali isha, wote wanaswali alfajiri, lakini ikawa wanaswali alasiri wote, lakini swala zao zikawa tofauti yao baina magharibi, baina mbingu na ardhi. Kwa nini? Huyu ameswali kuanzia mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala yuko ndani ya swala. Huyu kuanzia mwanzo wa swala yufikiria mingine, kwa sababu huyu ni mukbilan ala Allahi bikulli, huyu amemwekelea Mola wake ye mzima, hana fikra, hana mawazo ila ni kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu mwingine sahin wa ghafilin, mesahau, umeghafilika, shughulika na hili, ufikiria hili, ufikiria lile. Sasa suala, henda sangine wewe ukaswali swali, mara ukamwona kijana atakuanguka, kijana atakuingia kwenye moto, au wachezea spaki, wajua ile tampigia shoti. Ikiwa weza kumuokoa bila ya kuzungumza, muokoe. Huwezi, lazima umuzungumze wewe hata yeye. Lakini tuwe makini katika kumshtukia kijana. Unaweza kumshtukia ndo ukamuingiza kabisa moyo kwa moyo. Mwite tu Izudin, ha? Akishtuka njoo, ukampeleka pabaya zaidi. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini katika kuweza kumkataza huyu kijana na kitu kibaya, au ataka kuanguka, au amuona mtu yuwazama na wewe uko ndani ya swala, lazima umuokoe, lazima upige ukelele, au lazima ugeuke uangalie kweli alikuwa yuanguka. Manake wakati unapoona jambo la hatari lolote litampata binadamu yoyote na hastahiki limpate, na wewe uko ndani ya swala, ikiwa itatosha kuzunguka, yafaa kuzunguka, wala hapana madhambi. Kuzunguka kumtanabaisha, mathalan kijana kumtanabaisha, ukamwonyesha ishara kama wacha, nyamaza, hawezi mpaka akifanya laweza kupata madhara, mpaka kwa kumpigia kelele, mpigie kelele, kuvunda swala, vunda swala. Au wewe swali, kuna mtoto mdogo yuwafanya jambo hajui kama wewe uko sasa, wewe ukaona wabidi usome kwa Qur'ani, uinue sauti kwa Qur'ani ili apate kushtuka, ajue kwamba wewe wamwangalia. Hapo ni dharura wewe uinue sauti. Ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Umeona takurudi tena, wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kadhalika, si uzuri kuswali na huku kuangalia mbingu, kuangalia sakafu, haitakiwi ndani ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha kana ahadukum fi salati fala yarfa'u basarahu ila sama, ikiwa mmoja wenu uko ndani ya swala asiinue macho yake kwa kutazama mbingu, yani kuangalia juu. Samani kila kitu kwamba ma ala fawqak, kiloangatika juu yako wewe, haitakiwi. Sisi kwetu ukiwa ndani ya swala si uzuri kuinua macho juu, ama wakati kuomba dua si makosa ikiwa ni nje ya swala. Kuomba dua nje ya swala si makosa. Sisi wakati wa kuomba dua nje ya swala ni uzuri kuinua macho juu, lakini ndani ya swala haitakiwi tuangalie mbinguni. Na katika hadithi Mtume ametahadharisha akasema, mabalu aqwam yarfauna absarahum, wana nini watu wainua macho yao ndani ya swala, ila samai fi swala, kuangalia mbinguni ndani ya swala. Kwa sababu siku zote kuinua macho juu Ndani ya swala yatanafa ma'al khushu'i, henda kinyume na khushu'i. Bal imekuja makamio makali kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema la yantahiyanna an dhalika, watakomeka, wakomeke na hilo, au la tukhtafanna absaruhum, au yatanyakuliwa yale mato yao. Wanazuoni hii wameifasiri kwa maana tofauti tofauti. Wengine wamesema ni kuwa watakuwa vipofu kwa maana kuwa vipofu. Wengine wamesema absarahum, yani kuona mambo kwa undani. Wajua kuna andharahum na absarahum, kuna nadhar na kuna na basar. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alituambia qul lilmu'minina yaghudhuna min absarihim, si hakunena yaghudhuna min andharihim. Kuna kuona kwa kutumia nadhar na kuona kwa kutumia basar. Nadhara ni ameangalia kwa kutumia mato tu. Absara ni ameona kwa kutumia mato na akili. Tulokatazwa sisi ni kumwangalia mwanamke kwa akili, yani ukimtizama umtie akilini. Naona Mwenyezi Mungu akatuambia qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, wafunge macho yao ya akili, yani ukimwangalia usimtie tena akilini. Lakini lao Mwenyezi Mungu angetumia qul lilmu'minina yaghudhuna min andharihim, ni kwamba hata wewe lazima kuna mwanamke wewe funga macho tu moja kwa moja. Sifunge macho, lakini funga akili yako. Unajua kuna vitu vya tofautiana katika mambo. Akili, ukiona kwa akili ni tofauti na kitu weza kukiona tu hivi hivyo, kwamba bwana umemwona mtu fulani, basi takuelezea mambo yake, amemwangalia akamtia akilini. Sasa Qur'ani imetuambia tufunge akili zetu tukiangalia wanawake. Sasa ndo hapa wanazuoni wengine wakatuambia au la tukhtafanna absaruhum, utashopolewa, yani kutanyakuliwa. Khatf ni kukitukua kitu wap, ile kukinyakua, tanyakuliwa ile akili, yani wakikiona kitu hawezi tena kukitia akilini. Kadhalika katika kitu ambacho kwamba hakitakiwi, mudafaatu tathaubi fi salah. Hutakiwi ukiswali wewe uende, wanaita ironing, kwenda mayo miao, si unena miao, wengine unena mayo. Haitakiwi, bal itakiwao ni mudafaa. Kila ukiweza utakwenda mayo uzuie mdomo usende, na ikiwa umeshindwa, uzuri kuzuia mayo ni namna hii, miao uzuie namna hii, kuweka mkono namna hii kinyume. Imepokewa katika baadhi ya riwaya Mtume alikiweka namna hii, sio namna hii. Na katika hadithi, idha tathaaba ahadukum falyadha yadahu ala famihi, mtu akienda mayo aweke mkono wake kwenye mdomo wake, yo mtu asikuone. Kuna watu utaona kiboko utakukumiza, haitakiwi. Na wanazuoni wasema kwamba kwenda mayo katika swala si ishara nzuri. Mambo mawili si ishara nzuri kwenda mayo, kuwa nayo ndani ya swala, kusinzia ndani ya swala na kwenda mayo. Waambiwa ni ishara ya unafiki, baadhi ya wanazuoni. Kwenda nyayo ndani ya jihadi na kusinzia kwenye jihadi ni alama ya imani. Vita, kuna vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na wanaopiga vita Uislamu, wewe ndo wasinzia vita, wasinzia. Lakini kwenda ndani ya swala, jaribu epuka sana. Mtume swalla sallam atuambia idha tathaaba ahadukum, anapokwenda mayo mnyayo mmoja wenu, falyumsik biyadihi ala fihi, azuie aushike mdomo wake na mkono wake. Fa inna shaitana yadkhul, ukiatawazi shetani ndo hukuingia. Sasa mwate akutezee shetani, hapo ndio apata nafasi ya kukutezea. Namna gani Atakuchezea. Kwa hiyo yatakiwa wewe ukienda mayo tujizuilie ndani ya swala. Hata nje ya swala si uzuri, na ni kitendo ambacho kwamba Mwenyezi Mungu hakipendi. Katika hadithi Mtume swalla sallam atuambia, inna Allaha yuhibbu al-utasa, Mwenyezi Mungu apenda wenye kuchemua. Wale wenye kuchemua Mungu awapenda. Wayakrahu tathauba, na hutukia mtu kwenda mayo. Mungu hapendi kwa saa zote, hapendi kitendo cha wewe kwenda nyayo saa zote. Jitahidi uiepushe ile nyayo kwa namna itakavyowezekana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu atakabalie swala zetu, atakabalie ibada zetu, azijalie ziwe ni khalisatan liwajhil karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.